Nituma nitangulie niseme nawe. Amen. Basi chukua nafasi yako ukae, daftari lako, Biblia yako na kalamu. Sema wachungaji, mkianza kufundisha Jumapili, Jumatatu, mbona somo linakuwa ni lile lile? Tunakazia maarifa. Amen. Kwa sababu Mungu aliwahi kusema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, na maarifa yako kwenye neno la Mungu. Kwa hiyo inatupasa kujifunza kutoka kwake kwa kina. Haleluya. Maarifa ndiyo yanayotutoa. Maarifa ndiyo yanayotuweka kwenye nafasi. Wako ndugu zetu wengi kwenye Biblia yaliwapata yaliyowapata, na wengine wao ni kwa sababu hawakuwa na maarifa tulionayo sasa. Biblia inasema kwa faraja ya maandiko yaliandikwa ili sisi tupate faraja na tumaini tunaomwamini Kristo. Haleluya. Nimesema haleluya. Ujumbe wetu ni ule tulioanza kujifunza siku ya Jumapili, kusambaratisha vikao vya uharibifu. Mungu alitupa neema siku ya Jumatatu na siku ya Jumatano iko neema tele tena siku ya leo Ijumaa. Haleluya. Tuliona ya kwamba mambo mengi ili yafanikiwe kwenye maisha ya watu wawili watatu waliopatana, ama kwenye taasisi yoyote ile, waliojifunza uongozi na kujua namna ya kuendesha mambo yao, huwa wanafanya vikao. Vikao kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kunyosha mashauri, kwa ajili ya kushauriana, kujadiliana mustakabali wa shirika lao, taasisi yao, maisha yao. Vikao vinatumika kuweka mikakati, mipango na mikakati, namna ya kufanikisha mambo. Haleluya. Tukasema vikao vina structure. Vikao huwa vinaitishwa. Ikitokea kikao cha dharura, basi kimekuwa ni cha dharura, lakini vikao vinaitishwa. Na vikao vipo kisheria. Anakuweko mwenye kukiongoza kikao, msemaji. Anakuweko anayeratibu. Wanakuweko wajumbe. Na wajumbe kwenye vikao rasmi huwa lazima watimie. Wanasema kwenye mahudhurio ya leo, ili tuanze kikao, wanaangalia, wanasema basi akidi imetimia. Na kikao kinaanza. Lakini lazima ziweko ajenda. Ajenda zilizoandaliwa zikawekwa mezani. Na kama maandalizi ya kikao hayakuwa mazuri sana, mwenyekiti huwa anauliza, mlivyozipitia ajenda, je, kuna mtu ana ajenda nyingine tuiweke hapa ili tuijadili? Basi zikikosekana, lakini mwenyekiti anaona watu walivyokaa wanaweza kuwa na mambo mengine, wanasema basi tutakuwa na ajenda ya mengineo. Sasa tunajifunza juu ya vikao ili tujue namna ambavyo ulimwengu wa roho unatenda kazi. Wewe na mimi asili yetu ni rohoni. Sisi ni mazao ya kikao cha kwanza ambacho Mungu alikaa katika utatu. Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Hiyo ndio ilikuwa ajenda ya kikao katika utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Akasema na tumfanye mtu kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 na ule mstari wa 27, ile ajenda ikatekelezwa pale pale. Biblia inasema Mungu akamfanya mtu kwa sura yake na kwa mfano wake, mwanamke, mwanamume na mwanamke akawafanya. Huyu mtu aliyefanywa ni roho. Huyu mtu aliyeumbwa ni roho. Kwa hiyo Adam na Eva waliumbwa baada ya maazimio ya kikao cha Utatu Mtakatifu na utekelezaji wake wa nafasi ya pili, baada ya kuwa mtu kama roho ameumbwa ukafanyika kwenye sura ya pili mstari wa 7. Biblia inasema Mungu akachukua udongo akaufinyanga, na ndipo akapulizia pumzi yake ya uhai kwenye ule udongo. Kimsingi hapo alikuwa anamtoa mtu ndani yake, anamtoa Adam na Eva waingie kwenye ule udongo. Wakati Adamu amelala na Mungu anataka amdhihirishe Eva, Eva tayari alikuweko ndani ya Adam kama roho. Sasa wengi huwa tunadhani ya kwamba Eva ameanzia kutoka kwa Adam kwenye ule udongo. Hapana, na Eva ni zao la kikao cha Mungu. Haleluya, haleluya. Ndio maana kama mwanamke hupaswi kujidharau, hupaswi kujidharau. Dunia imewadharau wanawake, dunia imewaweka nyuma wanawake, dunia imewabeza wanawake. Lakini tunapokuwa tumekombolewa katika Kristo, unapaswa kujiamini kwa kumwamini aliyekufanya. Haleluya. Mwanaume ana nafasi yake, mwanamke ana nafasi yake. Lakini kulingana na desturi ambazo zimekuweko juu ya uso wa nchi, si tu Tanzania, hata katika Agano la Kale, wanawake hata kuhesabiwa walikuwa hawahesabiwi. Ikipita sensa wanahesabiwa watu, wanawake hawahesabiwi, wanahesabiwa wanaume wenye uwezo wa kwenda vitani. Lakini tumekombolewa kutoka katika laana ya Torati kwa jina la Yesu. Kwa hiyo tukaona kikao cha kwanza, lakini katika Biblia tunaona sasa kuna vikao kadha wa kadha viliendelea kufanyika. Kwa hiyo tunajifunza kuna vikao vya rohoni kama hicho ambacho Mungu alikaa. Kikao kingine kilikaliwa Mungu na malaika. Wanadamu wamekwisha kuwepo juu ya uso wa nchi. Mungu ana ajenda ya kumtukuza mtu wake. Na kwenye kile kikao Mungu amekaa, shetani akajihudhurisha. Unaikumbuka vizuri habari ya Ayubu. Ukisoma Biblia utaona vikao vingi. Kuna kikao ambacho mfalme alikaa baada ya kuwa moyo wake umetibuliwa na wajumbe waliokuwa na wivu na Danieli. Danieli amepata cheo, amewekwa kwenye nafasi nzuri, wakamwonea wivu, wakaandaa ajenda za kupeleka kwa mfalme. Miongoni mwa ajenda ilikuwa inasema Danieli anapaswa ashuke. Lakini tuna present vipi hii ajenda? Tunaipeleka wapi? Maana kwa chini chini tumemtafuta, tumemshindwa. Tuitishe kikao na ajenda iwe katika ndani ya siku 30 walokole hawapaswi kumwabudu Mungu. Maana walitafuta mkamate kwa sheria Mungu wake. Wakasema ndani ya hizi 30, wakiwa wanajua Danieli ni mwombaji na anaomba kila siku sawasawa na agizo la Mungu. Wakasema tukishamkamata Danieli kwenye kutokuomba tumemaliza. Kwa hiyo ikawa ni ajenda. Wamepresent agenda kwa mfalme ya kwamba tunataka mfalme pitisha sheria ndani ya siku 30 zilizoko mbele yetu, asiweko mtu atakayemwabudu Mungu yeyote wala mwanadamu. Unaifahamu habari hii pamoja na maazimio na utekelezaji wake, lakini bado ajenda za shetani ziligonga mwamba katika jina la Yesu. Na hivyo ndivyo inavyofanyika. Kila ajenda iliyoinuliwa juu yako Inagonga mwamba kwa jina la Yesu. Kikao alichofanya Mungu na malaika anatafuta kumwadhibu Ahabu aliyekuwa akiwatesa wana wa Israeli. Mungu ana kikao na malaika. Sasa ajenda yake, watekelezaji wa hiyo ajenda, kwa sababu ilikuwa ni ajenda ngumu, Mungu alitaka itekelezwe. Nilikwambia siku ya Jumatano, kama Biblia inavyonena kwenye kitabu cha Wafalme, ya kwamba wakati wako kwenye kikao na Mungu anataka atumie strategy, atumie mbinu ya kumwangamiza Ahabu. Lakini anamwangamizaje? Ni lazima Ahabu adanganyike, ajiingize kwenye mtego mwenyewe. Mungu akauliza, tumtume nani ili aende akamdanganye Ahabu? Alipouliza lile swali kwenye kile kikao, kikao kikawa kimya. Kimya kwa nini? Kwa sababu ajenda ilikuwa ni ngumu. Lakini malaika wa uovu, Shetani, akatuma pepo. Pepo akatokea kwenye kikao, akasema nitume mimi. Mungu akamhoji, utafanyeje? Akasema nitakwenda nikageuke na kuwa pepo la uongo kwenye vinywa vya manabii, ili watakapotabiri watadhani mfalme anatabiriwa kweli, kumbe anatabiriwa uongo, na kusudi la Mungu lipate kutimia. Tunachojifunza ni kwamba kuna mambo yanaweza yakatokea, kuna fikira mtu anaweza akawa nazo akadhani anawaza yeye, kumbe kuna wakati mtu anaingiziwa fikra za kipepo ili atimize makusudi ya kuzimu. Sema, akili yangu imekombolewa, ufahamu wangu umekombolewa, shetani hana nafasi juu ya maisha yangu. Haleluya. Yesu anasafiri kutoka Yerusalemu kwenye safari yake na msafara aliyokuwa nao. Ametabiri mara nyingi ya kwamba tazama na kwenda kufa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Nitakufa siku ya kwanza, nitakufa siku ya kwanza, nitakuwa nimezikwa, siku ya pili nitakuwepo kaburini, lakini siku ya tatu nitafufuka. Yesu hakulisema neno hili hata mara moja. Yesu alilisema neno hili hata kwa mifano, ya kwamba mkilibomoa hekalu hili, mimi nitalisimamisha kwa muda wa siku tatu. Hata wanafunzi ilifika mahali wakaelewa, lakini wakiwa njiani wanaondoka, na Yesu yuko kwenye wiki ya kuchukua kuubeba msalaba kwa ajili ya ukombozi. Ghafla Petro anamwambia, wewe Yesu hautauawa, hautakufa. Halafu Petro anasema hivyo kwa majigambo kabisa, ana upanga ameushika hapa, kwamba Yesu hautakufa. Wazo lile ni kama zuri. Petro alikuwa anamtetea Yesu, lakini katika mapenzi makamilifu ya Mungu ni shetani alikuwa ameingiza wazo ili wazo lile likikorea ndani ya Yesu akate tamaa, aone kumbe kuna wakunitetea, nitasave. Yesu alipoliona lile wazo, akaona nyuma lile wazo kuna shetani mzima mzima. Akasema, rudi nyuma yangu shetani, kwa maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya shetani. Wengine wao wanadhani aliambiwa kurudi nyuma ni Petro. Hapana, aliambiwa kurudi nyuma ni shetani ambaye alidhihirika ndani ya Petro. Watu tunajifunza ya kwamba kwenye ulimwengu wa roho, unaposikia mawazo negative, mawazo hasi yasiyoakisi ukweli wa neno la Mungu, ujue ni shetani anakusemesha. Mkemee, msemeshe. Wengine wanadhani nilikuwa ninawaza tu. Hapana, kama wazo haliaini, wazo haliakisi, wazo hali, waliotutangulia wengine wao hawakuwa na maarifa. Kuna vikao vilikuwa vinakaliwa. Sasa huwezi ukazuia vikao kukaa. Kukaa watakaa, ila sisi tuna nafasi ya kutengua vikao vyao.
Sisi tuna nafasi ya kusambaratisha vikao. Sisi tuna nafasi ya kule mashauri yasitimie. Yaani kukaa, kwa sababu ndio shughuli zao. Watakaa usiku wa manane, watakaa asubuhi, watakaa jioni, watakaa kwenye mito, watakaa baharini, watakaa mahali mahali, wachawi watakaa, wafanyabiashara watakaa. Hatutawazuia kukaa kwa sababu ndio shughuli zao, lakini tutazuia matokeo ya kile walichokubaliana katika jina la Yesu. Kila shauri watakaloliweka, kila mpango watakaoweka, kila shauri watakalolipanga, majadiliano watakayoyafanya, wakaweka mikakati ya kuitekeleza, kwa kuwa tumepewa maarifa. Biblia inasema mpingeni shetani naye atawakimbia. Unapokuwa unajua umepata fununu kwenye ulimwengu wa roho, unaona kuna jambo linaendelea, unalipinga kwa nguvu zote, na ukipinga kinapingika, ukiharibu kinaharibika, ukivunja kinavunjika, ukiwatawanya wanatawanyika. Haleluya! Kwenye kitabu cha Ayubu, Ayubu sura ya 5 na mstari wa 12. Ayubu sura ya 5 na mstari wa 12. Soma pamoja na mimi kitabu hiki cha Ayubu sura ya 5 na ule mstari wa 12. Biblia inasema yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Soma na mimi mstari huu. Yeye huyatangua mashauri ya wadanganyifu, mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Mstari wa 13 Biblia inasema yeye huwanasa wenye hekima katika hila yao wenyewe, na mashauri ya washupavu yaharibika kwa haraka. Wao hupatwa na giza wakati wa mchana, hupapasa mchana vile vile kama usiku. Haleluya! Na haya yanatokea baada ya wewe kufanya vita kwenye ulimwengu wa roho, kupangua pangua kile kikao cha ukoo walichokaa wakajadili, huyu lazima tummalize. Ni kimbelembele sana, anajifanya yeye ndiye lango la familia, anajifanya yeye ndiye yote katika yote kwenye hii familia, kwa sababu tu ya kale kagari alikonunua juzi, amekuwa ndio kila wakati, ni yeye tu mwenye kupigiwa simu, ni yeye tu mwenye kupata kila kinachotoka. Sasa tunataka tumharibu. Wakae wakaavyo, Jehova anasema mashauri yao hayatafanikiwa katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, kila shauri na kila mjadala uliofanyika kwenye kikao chochote juu ya maisha yangu hautafanikiwa. Nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nasambaratisha na haribu katika jina la Yesu. Mithali sura ya 18 mstari wa 20. Mithali 18 mstari wa 20. Tuanze mstari wa 21. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Amen. Amen. Kwa hiyo tunapotamka hivi ninavyokufundisha, tunapokiri hiki ninachokufundisha, uweza wa neno la Mungu kutoka kwenye kinywa chako unatoka kama upanga, unatoka kama moto, unatoka kama nyundo. Haleluya, haleluya. Ndio maana huwa ni muhimu sana mhubiri anapohubiri kufuata kila anachokisema. Haleluya. Na mhubiri anapohubiri ukimwelewa, kushangilia ni free ticket. Amen. Kuna kushangilia za kujifanya.
Waga zipo nazo. Sisi tulifundishwa kabisa, ukitaka kumkoleza mhubiri, kama wachungaji tulifundishwa, unamwona mhubiri anavyokwenda kama leo, namtia moyo, namtia moyo, namtia moyo. Amen. Na kwa jinsi hiyo akitiwa moyo, Mungu anampa vya kuwapa watu. Kwa watendakazi ni fundisho kabisa. Yaani unaweza kusomeka muasi. Yaani mhubiri anahubiri hata huandiki, hushangilii, ni kama uko busy na vitu vyako. Sivyo tulivyo ufufuo na uzima. Amen. Niliwahi kukosea. Nimetumwa kikazi, katafuta kanisa hakuna, miaka mingi sana ya nyuma kabla makanisa yetu hayajasambaa. Nikaona kikanisa fulani hivi cha Kiroma. Sio nikawatibue hapa. Nikaingia. Aise, nilihisi mauti. Watu nyuso zimekakamaa. Hamna tumaini. Nikasema, wewe unawatibua kumbe unatibuliwa wewe. Nikasepa. Nikatafuta kanisa jingine lolote la watu waliookoka. Nilipoingia pale kwenye kusifu, nilisifu kweli. Angalau wanazubaa zuba, nikawa nasifu kweli. Kwenye kuomba nikahakikisha naomba mpaka paeleweke. Rayama capacity nikaipiga sawa sawa. Na uzuri ilikuwa kwenye maombi ya siku tatu. Maombi ambayo yalipindua mji wa Mtwara. Niliwahi kuambia habari zake. Kwa hiyo niliomba kwa nguvu. Nikabadilisha kabisa upepo. Nilijuaje? Ikiwa kwenye ile kazi nimekaa mahali, tulikuwa tunafanya kazi ya kuhesabu magari. Wizara ya Ujenzi huwa ina kawaida ya kufanya tathmini, barabara zinapitiwa na magari mangapi kwa saa, aina ya magari yanayopita yanapita mangapi kwa saa. Kwa hiyo unakuwa na fomu maalum, umekaa kwenye mti unahesabu, hulali. Kila gari likipita kuna mahali unatiki, yameandikwa aina ya magari, unatiki. Ikijaa saa moja unahamia kifungu kingine. Nikiwa nimekaa pale nimetulia, wakapita vijana wawili wanatokea shambani. Nasema isa ibada ya jana ilikuwa moto. Sasa yule kijana sijui ametokea wapi. Nikazipata zile habari. Sasa huko ninaenda wapi? Changamka. Haleluya. Haleluya. Ninakwambia habari ya kweli ambayo ilibadilisha maisha ya vijana. Ilikuwa ni eneo moja linaitwa Mnazi Mmoja, Lindi. Amen. Yeye huyatangua mashauri yao, wadanganyifu mikono yao isipate kuyatimiza makusudi yao. Sasa neno linalotoka kwenye kinywa chako ni neno lenye nguvu. Ni neno linalotumwa ili kutimiza makusudi ya Mungu. Ukiamini hiki ninachokisema utakuwa mtu wa tofauti sana. Kwa sababu kuna wakati hata unapoombea mtu, unaombea mtu hata uoni dalili za kutikisika. Kwa kweli sisi wakati tunabarikiwa, mtu akitikisika hivi hapa akadondoka, unasikia. Sasa kuna wakati umeomba hakuna kinachotikisika. Hata tu basi kusikia harufu mbaya kutoka mdomoni. Sasa nayo ni dalili ya pepo. Yaani mtu alikuwa vizuri tu, lakini ghafla anaanza kutoa harufu kama choo. Najua kuna mzigo hapa. Ama unaomba, mlikuwa mnazungumza tu kawaida, lakini anaanza kusinzia hapo hapo. Yaani tu usingizi, lakini alikuwa kawaida.
Sasa kinachotakiwa kufanyika ni kuamini unachosema. Ukisema na kuapisha kwa jina la Yesu, toka, kia kwamba Mungu analiangalia lile neno na analitimiza. Huwa kuna wakati kutoka kwake anaweza akatoka pale pale. Kuna wakati ile toka inamsumbua, anatoka akiwa amelala. Kuna wakati kutoka ile anasumbuka, atatoka tu. Lile neno liloliachilia linakuwa ni moto ambalo Mungu atalisimamia mpaka litimie. Amen. Hallelujah. Na kufundisha kuyaheshimu maneno unayoyasema wakati unaomba. Nilikupa ushuhuda wa bibi mmoja tulimpata hapa Jumapili baada ya kuwa tumefanya mawasiliano naye. Jumatano, Jumanne alipigiwa simu na aliyekuwa amemfunga kichawi. Amekurupuka, anamwambia mama yangu, nimekukumbuka, nataka nikujengee nyumba. Nyumba ile ilikuwa haijajengwa miaka mingi, wala haikuwepo tu, kwa sababu huyu mama alikuwa amefunikwa. Lakini tumemwombea mtu amejikaza tu hivi. Juzi naongea naye anasema, hey, siku ile unaniombea huku ndani kulikuwa kuna furukuta, nasikia kuna vitu vinatembea. Lakini mimi nikimwangalia hivi mpaka nikaa nawaza nimuite nani ajaweke mkono tumboni, labda tumboni. Jumanne ikapigwa simu, mama nakujengea nyumba na watuma mafundi waje. Jumatano wakaanza safari. Jana Alhamisi wamefika. Wamefika wakamwambia mama, tumetumwa tujenge nyumba. Wakaenda kufanya shopping. Wamenunua tofari, wamenunua simenti, wamenunua mchanga. Leo wameanza kuchimba msingi. Ni kwa sababu neno la Mungu lina nguvu. Amen. Sema katika jina la Yesu. Kuna kikao walikaa na jina langu wakalitaja, na nyota yangu wakaijadili, na ndoto yangu wakadiscuss. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila pepo aliyetumwa ili kutekeleza maamuzi ya kile kikao walichonijadili kwa ubaya, leo nabatilisha na sambaratisha maamuzi yale, mashauri yale katika jina la Yesu. Nayasambaratisha, nayaharibu kwa jina la Yesu. Kila biashara inayofanyika juu ya nafsi yangu nasambaratisha kwa jina la Yesu. Amen. Sasa tuangalie ajenda tatu ambazo huwa ni ajenda mahususi, huwa zinabeba karibu kila ajenda ya uovu. Ikiwa wachawi wamekaa, ikiwa ama watu wa kawaida wamekaa, lakini lengo lao ni la ubaya, linaangukia kwenye ajenda tatu. Ajenda kuu tatu za shetani kwenye utekelezaji wa uharibifu. Ajenda ya kwanza, kuiba, wizi. Ajenda ya kwanza, kuiba. Shetani ni mwizi. Ajenda ya pili, kuua, kuchinja. Biblia inasema mwivi haji. Yaani wakikaa wakakusanyika, ajenda zao ni tatu: kuiba, kuua na kuharibu. Ile ya kuua ndio ya kuchinja.
Fungua kitabu cha Yohana sura ya 10 na mstari wa 10. Kitabu cha Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10. Taanza kusoma mstari huo. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Yesu anasema mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Show ya kwanza alipokuja duniani aliiba haki ya utawala kutoka kwa Adam na Eva. Huyo huyo walipozaliwa watoto wa Adam na Eva, Kaini na Abel, akaingia pale kwa ajili ya kuua, na uharibifu mwingine mwingi ukaendelea kutokea duniani. Sasa tunapoziangalia ajenda hii, nataka tuziangalie kupitia maisha ya Yusufu. Kwenye kitabu cha Yusufu, kitabu cha Mwanzo, habari za Yusufu, sura ya 37, tasoma kuanzia mstari wa kwanza. Nenda pamoja na mimi kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 37. Nitasoma mistari hii kwa kulukaluka. Ni habari ambayo tunaisoma na kujifunza mambo mengi kwenye maisha yetu, lakini nataka twende hatua kwa hatua ili tuwe na mashiko na tujue namna ya kufyatua maamuzi na ajenda za kishetani zilizofanyika kwenye maisha ya Yakobo. Akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi, Mwanzo 37 kuanzia mstari wa kwanza. Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo Yusufu. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Anayeambatana hafichi taarifa. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyizia kanzu ndefu. Kuna watoto kwenye familia wanapendwa kuliko watoto wengine. Hii ni natural tu inatokea, lakini wazazi tu balance. Amen. Tu balance mambo yetu kwa watoto, kwa sababu huwa yanaibua chuki. Yusufu amependwa kuliko wanawe wote. Kitinda mimba. Kitinda ndio kifungua au wa mwisho. Tayari kidogo. Jambo la kwanza, anapendwa kuliko ndugu zake. Jambo la pili, akamfanyia kanzu ndefu. Kwa nini inazungumzwa sifa ya kanzu? Ilikuwa na ubora wake. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote. Ikaibuka chuki, wakamchukia, wala hawakusema naye, wala hawakuweza kusema naye kwa amani, kwa sababu anapendwa kuliko wao na anapewa mavazi kuliko wao. Nduguze wakamchukia. Biblia inasema adui wa mtu ni mtu wa nyumbani mwake. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Anapendwa, anapewa mavazi, halafu ana kipawa cha ndoto. Kule kuwaambia yeye anafurahi, anawaambia kwa uzuri, lakini anazidisha chuki ndani yao. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe Mganda wangu kaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Sasa amewasimulia ile ndoto, ndugu zake wanaliakti, wanasema hivi kweli wewe bwana mdogo utakuja sisi utumiliki na ututawale? Maana walikuwa na uwezo wa kuelewa anachokisema. Bwana mdogo, bwana mdogo, kwa sababu tunapendwa na baba. Na ndoto tena. Biblia inasema akaota ndoto nyingine akawaambia. Na ndoto hii mara hii ilikuwa inawahusu baba yake na mama yake. Ndugu zake wakamhusudu. Hapo nasoma mstari wa 11. Bali baba yake akalihifadhi. Ndugu zake wakaenda kuchunga kondoo za baba yao huko Shekemu. Israeli akamwambia Yusufu, je, ndugu zako hawachungi kondoo katika Shekemu? Njoo nikutume kwao. Akamwambia, mimi hapa. Akamwambia, enenda basi ukaone kama ndugu zako hawajambo, na kundi nalo li salama, ukaniletea habari. Basi akampeleka kutoka bonde la Hebron akafika Shekemu. Yusufu anatuma kwenda kwa ndugu zake ili awajulie hali na hali ya lile kundi alilokuwa akilichunga. Wakati anaenda, Biblia inasema akawatafuta sana ndugu zake kwa sababu alikuwa ameondoka muda mrefu. Ilifika mahali akakutana na mtu anauliza, umewaona ndugu zangu? Yule mtu akamwambia, wamepita hapa, walielekea kule. Wakati anaenda, mstari wa 17, yule mtu akasema, wametoka hapa, maana niliwasikia wakisema twendeni Dothan. Basi Yusufu akawafuata ndugu zake akawakuta huko Dothan. Wakamwona toka mbali. Mstari wa 18, soma pamoja na mimi. Wakamwona toka mbali. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuue. Walipomuona kutoka mbali, yule wanayemchukia, yule wanayemhusudu, wakatengeneza kikao, na ajenda ya kikao ilikuwa ni kumuua Yusufu. Sema, kila ajenda nijuayo na nisiyoijua, ajenda ya kishetani haitatimia kwangu kwa jina la Yesu. Sema tena, haitatimia kwangu kwa jina la Yesu. Wakamwona toka mbali, na kabla hajawakaribia wakafanya shauri juu yake ili wamuoe. Wakasemezana, hapa sasa ni kikao kinaendelea. Wakasemezana wao kwa wao, tazama yule bwana wa ndoto anakuja. Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla, kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake. Haya ni maisha kabisa watu wanaishi. Wamemwona huyu ana kipawa, wamemwona huyu ana kipaji, wamemwona huyu anayaweza, tunammalizaje? Wanakaa kikao, tutahakikisha hafiki mahali, tutahakikisha anazikwa, tutahakikisha anapotea. Sema katika jina la Yesu, kila neno lililonenwa juu yangu nalibatilisha kwa damu ya mwana kondoo. Ninafuta kwenye ulimwengu wa roho walionena kwamba sitafika safari yangu ya masomo, walionena kwamba sitaolewa, nabatilisha kwa jina la Yesu. Nafuta maneno yao, mikakati yao na mipango yao katika jina la Yesu. Kwa hiyo mstari wa 18 tunaona ni kikao cha uharibifu ambacho wamekaa, na wajumbe ni kaka zake, ni ndugu zake. Shauri lao na ajenda yao ni ajenda ya kishetani, wanataka wamuue mdogo wao. Kwa nini wanamuua? Ni kwa sababu wameona hatima yake. Hatima yake ni kubwa, lakini pia hatima yake itatufanya sisi tuwe watumwa wake.
Kwa hiyo wanajitahidi kwa kila namna ili waizike hatima yake, wazike ndoto yake. Sema, ndoto yangu haitazikwa, kwa maana yeye aliyeanzisha kazi ndani yangu ataitimiza. Yeye ni mwenye kuanzisha na kutimiza imani yetu, maana tumeweka dhama, tumeweka amana imani yetu, na kwa hakika yeye ataitimiza kwa jina la Yesu. Mstari wa 21, Ruben akasikia, akamwokoa katika mikono yao, akasema tusimuue. Yaani kikao kinaendelea, pana mabishano, huwa wanabishana pia. Sema yeye, achana naye, tufanye mambo yetu, tutafanikiwa tu. Wanabishana hapo, lakini Ruben ana moyo wa dhati wa kumsaidia. Ruben akawaambia, basi kama si hivyo msimwage damu, tumtupe kwenye birika iliyo ndani nyikani, wala msimguse. Alikuwa anawaambia hivyo akilenga wakiondoka wamemweka kule shimoni, yeye aenda akamtoe. Patikane mtu wa kukutetea katika jina la Yesu. Katika magumu ama hila zinazotendeka, apatikane mtu wa kusimama na wewe, wa kukutetea na uvuke kwa jina la Yesu. Bwana ainue mtu, Bwana ainue mtu wa karibu ama wa mbali, akutetee na uvuke kwa jina la Yesu. Ruben akawaambia, msimwage damu, mtupeni katika birika iliyo nyikani, wala msiguse, ili apate kumwokoa katika mikono yao, akamrudishe kwa baba yake. Ikawa Yusufu alipofika, kikao kinaendelea, ajenda zinaendelea, wamemwona mbali, wanajadili. Alipofika tu, ikawa Yusufu alipofika kwa ndugu zake, wakamvua Yusufu kanzu yake, kanzu ile ndefu aliyoivaa, wakamtwaa wakamtupa katika birika, na hiyo birika ilikuwa tupu, hamna maji. Nao wakakaa kitako, kikao kingine. Tumetimiza hili la kwanza. Wakati wanakula kwenye hicho kikao, wakainua macho yao, wakaona msafara wa Waishmaeli wanakuja wakitoka Gileadi, wana ngamia zao, wakichukua ubani na zeri na manemane, wakisafiri kuvichukua mpaka Misri. Hawa walikuwa ni wafanyabiashara. Wameona wafanyabiashara wanakuja. Yuda akawaambia ndugu zake, yafaa nini kumuua ndugu yetu na kuificha damu yake? Kwa sababu kule kwenye shimo kunawezekana akafa, halafu sisi hatuna taarifa. Basi angalau tumuuze. Haya, na tumuuze kwa hawa Waishmaeli, kwa hawa wafanyabiashara, wala mikono yetu isimdhuru, maana yeye ni ndugu yetu na damu yetu. Ndugu zake wakaridhie ile hoja, wakaikubali ile ajenda ya kumuuza. Sema ajenda, sema ajenda, ajenda ya kuua, ajenda ya kuuza. Wakapita wafanyabiashara wa Midiani, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha, wakamtoa kwenye ile shimo, wakampandisha kutoka katika lile birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Sema, nao wakamchukua Yusufu mpaka Misri. Mambo haya yanayozungumzwa hapa yanaportray picha namna ambavyo kwenye ulimwengu wa mwili kuna mambo yanafanyika, lakini yanareflect kazi zinazofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Yusufu anauzwa. Kwanza ametafutwa kuuawa, la kuuawa limeshindikana. Sasa wanaamua kumuuza, na wanamuuza kwa wafanyabiashara. Mambo mawili hapa, wamebaki na kanzu yake, wamebaki na utambulisho wake. Kimsingi Yusufu amebaki, Lakini sehemu ya nafsi yake imeondoka. Nafsi yake imewekwa shimoni. Hawajaridhia akae shimoni, sasa wanapeleka kabisa. Umewahi kuona maisha ya watu, namna wanavyochukuliwa na namna wanavyouzwa, kwamba mtu mko naye mnamtambua huyu ni mdogo wetu, mnamtambua huyu ni kaka yetu, mnamtambua ni mama mdogo, lakini hayupo, ameuzwa. Ameuzwa na amenunuliwa na amechukulika. Na waliomnunua wamemnunua kwa halali. Kwa halali vipi? Ameuzwa na ndugu zake. Yale mauziano, wafanyabiashara wako very smart. Hawezi kufanya biashara ya kubabaisha. Kama ni mfanyabiashara anayejielewa, anakuwa smart na biashara anayoifanya. Kwa mfano, uwe mfanyabiashara ambaye wewe ni mfanyabiashara wa kuuza simu. Huwezi ukakutana na simu yoyote tu njiani ukanunua, kwa sababu unajua likibumbulika anakamatwa aliyeuza na aliyenunua. Kwa hiyo hata wakati wanamchukua Yusufu, naomba vitambulisho. Huyu kweli ni ndugu yenu? Huyu ni ndugu yetu, ni mdogo wetu. So namuona sura yake Yusufu kwa mzuri wa uso. Ukimwangalia Yusufu unajua ni mzuri, alafu ukimwangalia sana unajua ana akili. Kwa hiyo wamehakikisha ni kweli ndugu yao, wamemnunua na ameondoka. Yusufu anaondoka, kanzu yake imebaki, utambulisho wake ameuacha, lakini ameondoka. Tunaposema nyota ya mtu inatumika mahali, ni kweli sawasawa na ukweli huu. Tunaposema amechukuliwa, ameibiwa, hayumo, ni kweli sawasawa na ukweli huu. Wewe unajua wafanyabiashara hawa wamemchukua, wanaona ni dili kubwa. Yaani wakimwangalia Yusufu wanaona wamepata. Halafu wao wameuziwa tu vipande 20, lakini wanamuona na thamani kubwa zaidi ya vipande 20. Walipofika mbele wakamuona mkuu mmoja kutoka kwenye nyumba ya mfalme, wakasema, jamani, kuna bidhaa adimu hapa. Akauzwa. Aliuzwa mara mbili, akawa ameondoka. Utambulisho wake umebaki, lakini yeye ameondoka. Akili yake ikaanza kutumika Misri, uwezo wake ukaanza kutumika Misri, lakini nyumbani kwao amefanya matanga. Nyumbani kwao wanalia, mwanetu amekufa. Ndivyo ilivyo leo. Kuna watu tunaishi nao, naye kabisa, lakini hayumo. Sio wewe, ni wale wanaoniangalia kwenye TV. Wewe unaniangalia wewe, leo nakuita urudi, urudi umtumikie Mungu, urudi kwenu. Bwana anakutaka urudi. Uliuzwa na ulinunuliwa, maana ziko biashara za roho za watu. Sema njoo, njoo, njoo. Utambulisho wa Yusufu umebaki mikononi mwa kaka zake. Yusufu ameondoka. Ni ile namna mwili unabaki, lakini yule mwenyewe anakuwa ameenda. Mwenyewe ni nani? Mwenyewe ni roho. Mwili umebaki kama utambulisho, huyu fulani tunamfahamu, ni mdogo wetu. Lakini unashangaa mbona alikuwa anasoma vizuri, saizi akili hakuna. Unashangaa mbona alikuwa mstaarabu tu, saizi ustaarabu hakuna, na hana ustaarabu wa kupitiliza. Akikuta suruali ya kaka yake amevaa, nguo ya mama yake amevaa. Yaani ustaarabu wa kupita mipaka umeondoka, utambulisho umebaki.
Yusufu ameondoka, Yusufu ameuzwa. Sema kila aliyeuzwa kwa gharama yoyote tunamrudisha kwa gharama ya damu ya Yesu, kwa gharama ya damu ya Yesu. Sema njoo, njoo. Mstari wa 28. Akarudi Rubeni birikani. Oh, akakuta Yusufu hayumo kabisa birikani. Rubeni akararua nguo zake. Imekuwaje? Akarudi kwa ndugu zake akasema, mtoto hayupo, nami niende wapi? Lakini anaziona nguo. Wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu katika damu. Wachawi wanapomchukua mtu, lazima damu iwe imemwagika ambayo italinda ule utambulisho wake. Ile damu ya mbuzi, damu ya kuku, damu ya ng'ombe, hata damu ya mtu inayomwagika, ndicho kilichofanyika hapa, kwamba wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi, yeye hayupo, wanashughulika na utambulisho, na kuichovya kanzu katika damu yake, ili iweje? Wakaenda nayo ile kanzu yenye damu, ile kanzu ndefu. Hawaachi kusema ile neno ndefu kwa sababu ilikuwa ni utambulisho wake maalum. Wakamletea baba yao wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio. Jaribu kumtambua ni yeye ama siye. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, akimaanisha ni mwanangu huyu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Kwa hiyo baba anahalalisha ya kwamba Yusufu amekufa, Yusufu hatuko naye. Ndivyo watu wanavyochukuliwa, huku watu wanaachwa wanaomboleza, wanabaki na nguo ambazo wanazigawana siku ya matanga ya kiisha, lakini wanajua hayupo, ila yupo. Sema yupo, tunamtaka, atarudi, yupo. Hii kamafareji walioifanya, hicho kiini macho alichokifanya, tunakifyeka, tunakiharibu, na ndugu yetu anarudi katika jina la Yesu. Mwanao anarudi katika jina la Yesu. Karama zinarudi katika jina la Yesu. Vipawa vinarudi katika jina la Yesu. Ndoto zako zinarudi tena katika jina la Yesu. Ule uweza wako unarudi katika jina la Yesu. Ile nguvu yako inarudi katika jina la Yesu. Uweza wako wa kutawala, uweza wako wa kumiliki, uweza wako wa kutenda, uweza wako wa kusema na ikawa, unarudi tena katika jina la Yesu. Sema wanarudi, wanarudi. Wanarudi, wanarudi, wanarudi kabisa. Haleluya. Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu amelaluliwa. Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumulilia mwanawe siku nyingi. Sisi kama majeshi ya Bwana tumejifunza, tukiona msiba hatulii. Tukiona msiba tunataka kujua, je, ni kweli ama ni kiini macho? Hatulii. Kazi yetu sisi ni kukaza macho na kuanza kuita, hatulii. Maombi yetu sio ya kulialia, maombi yetu ni ya kuita, maombi yetu ni ya ujasiri. Haleluya. Yeye alibaki analia, ni kweli alikuwa anaomboleza juu ya mtoto wake, lakini baba yetu anasema usilie, usilie. Wewe mwite aliyechukuliwa, mwite aliyepotea, ataisikia sauti ya mwana wa Mungu. Maana nyakati zipo na nyakati zinakuja, wafu wataisikia sauti ya mwana wa Mungu, na sauti hii isikike kwenye yale mabonde, sauti hii isikike kwenye ile mito, sauti hii isikike kwenye ile bahari na ile njia panda. Tunaituma sauti walio mashimoni, walio njia panda, walio kwenye mapori, sema njoo, njoo, Kwa jina la Yesu. Yakobo anasema wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Sema katika jina la Yesu, nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Waliochukuliwa kuzimu njoo, waliochukuliwa kuzimu njoo, akili iliyopelekwa kuzimu njoo. Sema njoo, sema njoo, njoo kwa jina la Yesu. Biblia inasema Yakobo akamlilia, akajiapisha, mwanangu amekwisha kufa. Kufa ni nini? Kufa ni utengano wa roho na mwili. Na mtu akipotea tunasema amekufa. Wakati mwana mpotevu ameondoka nyumbani kwa baba yake, alihesabika kuwa amekufa. Siku amerudi, baba alitangaza akasema, aliyekuwa amekufa sasa amepatikana, na tufanye shangwe. Ikafanyika shangwe ya mbingu kwa sababu aliyekuwa amekufa amepatikana. Kama kuna kipawa kimekufa, tunakifufua leo. Kama kuna nia imekufa, tunaifufua leo. Kama kuna mwenendo umekufa, tunaufufua leo. Kama kuna nia imekufa, tunaifufua leo. Sema njoo. Rikatapasetete rianduma katatataya rabashatata ribo kapoteketetete. Biblia inasema mstari wa 36, nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Yeye amebakizwa kwenye kanzu kama utambulisho, lakini roho yake ni ya thamani mahali pengine. Dada mmoja nilikuwa naye hapa Jumamosi, tuna appointment ya maombi. Ameteseka muda mrefu. Of course ni wa makanisa yetu mazuri ya kiroho. Yale mazuri ya kiroho, yale unayafahamu. Nimekuwa nao watu wengi sana wa makanisa yale mazuri ya kiroho, lakini wamekuwa wakitafuta maarifa hapa. Sio vibaya. Sio vibaya. Nikapigwa simu na mama mchungaji mmoja tuliwahi kukaa naye Mtwara muda mrefu. Sasa kwenye harakati za ibada imeisha, anakumbana na mke wangu. Mke wangu ni mchungaji, yuko Cathedral Dar es Salaam. Wanashangaana, anasema na wewe vipi? Ni mama mchungaji wa kanisa mahali fulani mbali. Anasema dada yangu, ukiwa limbukeni la kutokutaka maarifa ya rohoni utakufa hivi hivi. Anasema mimi sio kama wachungaji wengine. Najua hapa kuna maarifa na kuna vitu vya kunitoa. Sasa aliponipigia simu tulikuwa tunacheka. Na mimi nikampa kisa kingine. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anatupinga sana. Naye ni mkubwa kwenye dini yake. Lakini mke wake mama mchungaji, akisikiliza huku anashiba. Akisikiliza huku anaona inanipigisha hatua. Akawa anajiiba, anamtoroka mchungaji. Kuna uasi mzuri. Anakwenda anajichanganya katikati ya viti ili asionekane. Kwa hiyo anakuwa anasikiliza, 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 anashiba. Siku moja baada za katikati ametoka kazini, badala ya kurudi nyumbani aende kanisani, akapitiliza Ubungo. Amekaa hivi. Si kilitokea kitu gani nyuma huko? Anasikiliza viti kugeuka hivi, wanatamana na mzee wake wa kanisa. Imekuwaje? Usiseme. Usiseme.
Wakaishia kukonyezana, usiseme. Sasa mchungaji anayetupinga anashangaa, mbona mambo kanisani kwangu yanakwenda? Kumbe kuna mtu anachota maarifa na anayaishi kanisani kwake. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Nimejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitanishinda. Sasa tuone maandiko machache juu ya biashara za roho za watu. Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18. Ufunuo sura ya 18. Nisome kuanzia mstari wa 11. Imeandikwa, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea, kwa sababu hapana mtu anunuae bidhaa yao tena. Bidhaa ya dhahabu na fedha na kito chenye thamani na lulu na kitani nzuri na nguo ya rangi ya zambarau na hariri na nguo nyekundu na kila mti wa udi na kila chombo cha pembe na kila chombo cha mti wa thamani nyingi na cha shaba na cha chuma na cha marimari na mdalasini na iliki na uvumba na marhamu na ubani na mvinyo na mafuta ya mzeituni na unga mzuri na ngano na ng'ombe na kondoo na farasi na magari na miili na roho za wanadamu. Miili na roho za wanadamu. Huku tunamuona Yusufu anauzwa, lakini kwenye ulimwengu wa biashara watu hawaishii tu kununua mdarasini na nguo nyekundu. Imefika mahali wananunua roho za watu. Mtu unaweza kuwa unatembea lakini watu walishakuuza. Unakumbuka namna ambavyo walimuuza Yesu, na aliuzika, fedha ikachukuliwa. Mtu ameshachukua fedha, anatengeneza mazingira ya kumkabidhi, alishauza, ameshaweka cha kwake. Kwa hiyo anakuwepo, anacheki. Unajua alivyofanya Yuda? Yuda ameshafanya negotiation, ameshafanya mapatano ya kiasi gani atapokea. Kwa hiyo anakuwepo kwenye kikao, wakati usiku ule kwenye kile kikao cha mwisho Yesu anazungumza na wanafunzi wake, anakuwepo kwenye kikao, yupo kama hayupo. Yaani wanaendelea na kikao lakini yuko busy na simu. Ni mtu fulani hivi mwenye wasiwasi. Kumbe anakonyeza, anasema tunamalizia kikao. Namleta sasa hivi. Yaani Yuda yeye mfanya biashara. Sasa hivi tunamalizia tu kikao, wako ajenda ya mwisho. Anaona kama kikao kinachelewa, anatoka ghafla. Ya kule dili mimi nishakamilisha. Wataingia sasa hivi. Wakati wanakuja kumkamata Yuda akatangulia mbele ili amtambulishe. Akaenda kambusu. Ashafanya biashara. Anaiuza roho ya Yesu. Yesu akasema ole wake anayeisaliti damu isiyo na hatia. Kwa nini nasema haya? Watu wanauzwa kabisa. Mtu amenunuliwa kwa fedha na anatumika. Nilikuwa na mtu Jumapili kwa tunaomba hapa, Jumamosi. Yeye ni HR, ni Human Resource Manager kwenye shirika fulani. Lakini pamoja na akili nzuri alionayo na ule uwezo mzuri alionao, amekuwa ni mtu wa mateso. Sasa kwenye kuongea na kufanya counseling, akasema bosi wangu alienda kwa mganga. Na alivyokuwa kwa mganga, alivyotoka kule, akaa ananishauri na mimi anipeleke. Ameokoka, ila mambo yako yametinga yako hapa. Anashauriwa apelekewe kwa sababu ya msimamo wa kiroho hakukubaliana na hilo. Lakini akamwambia sasa nimefanikiwa sana.
Juzi tu nimeingiza gari la kijivu. Mimi sijui uhusiano wa gari la kijivu na yule dada, lakini wakati tunaomba tukilisema gari la kijivu, anaruka. Roho yake, nafsi yake alikuwa ameibiwa. Na kwa macho hivi, mkizungumza hivi kwa macho huwezi kufahamu mpaka uwashe moto. Ukiwasha moto ndio unajua kwamba kilichowekwa ni mbadala wa mtu. Yaani mtu yuko kwenye duka, mtu yuko mahali nyumbani mnaye, lakini original hayupo, amenunuliwa, ameuzwa. Sasa Biblia inasema, soma na mimi tena maandiko haya, Ezekiel 27 mstari wa 13. Ezekiel 27 mstari wa 13. Kitabu cha Ezekiel mstari wa 13 katika sura ya 27. Riamanda makapasiti la makapa. Uyunani na Tubali na Meshek ndio waliokuwa wachuuzi wako, walitoa wanadamu na vyombo vya shaba kwa biashara yako. Uyunani na Tubali na Meshek ndio waliokuwa wachuuzi wako, walitoa wanadamu na vyombo vya shaba kwa biashara yako. Javan, Tubal and Meshech were your traders. They bartered human lives and vessels of bronze for your merchandise. Human lives. Anasema walifanya biashara ya maisha ya watu, kwamba maisha ya mtu, zile ndoto alizoziota kwamba ataishi hivi, wanaishi wengine. Sema kwa jina la Yesu, hilo sio fungu langu wala la ndugu yangu, katika jina la Yesu. Walawi sura ya 25. Walawi 25. Mambo ya Walawi 25. Tasoma kuanzia mstari wa 39 mpaka 43. Tena kwamba nduguyo amekuwa maskini pamoja nawe, akajiuza kwako, usimtumikishe mfano wa mtumwa. Kwako wewe atakuwa mfano wa mtumishi aliyeajiriwa au mfano wa msafiri, naye atatumika kwako hata mwaka wa yubile. Sema mwaka wa yubile. Ndipo atakapotoka kwako aende zake, yeye na wanawe pamoja naye, naye atairejea jamaa yake mwenyewe, tena atairejea miliki ya baba zake. Kwa kuwa hao ni watumishi wangu niliowaleta watoke nchi ya Misri, wasiuzwe mfano wa watumwa. Sema wasiuzwe. Sema wasiuzwe. Usiwatawale juu yake kwa nguvu, ila umche Mungu wako. Nimesoma maandiko haya kwa mustakabali wa kujua ya kwamba kuna wafanyabiashara wanakaa wakitathmini mwenendo wa biashara zao haziendi, wanaanza kusaka nyota za watu kununua. Yanaitishwa mashindano ya Bongo Star Search. Tunataka vipaji, vipawa vya watu. Zimechukuliwa nyota. Kuna mchungaji mmoja akaponea chupuchupu. Bongo Star ndio hivyo hivyo. Kongamano la wafanyabiashara, mashindano, John. Yaani chochote unachoitiwa kwenda kitesti kwenye moto. Amen. Yaani Biblia inasema zijaribuni hizo roho.
Muone kama zinatokana na Mungu. Hata mtu akikuletea zawadi, pitisha kwenye moto kwanza, sio wa jiko la gesi. Liando makatata ribo kaposea hazokatata ria makatata, kwa damu ya Yesu. Chochote kilichonuizwa kwenye hii nguo na kifuta kwa damu ya Yesu Kristo, naanza kukitumia. Haleluya. Nimekutana na mtu karibu nyumbani kwangu, sawa. Wakati umekaa pale lianduna makapas paranama limanduna makapasitilila bakapa, hata kabla hujaenda, mna hila nyingi moyoni mwa mtu, bali shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Haleluya. Nimesema haleluya. Nimesema haleluya. Tusome maandiko haya. Sasa ni nini kinafanyika? Ikiwa kuna watu, sisi pia tulikuwa tumeuzwa. Kama Yusufu alivyouzwa, Yesu akauzwa, na sisi tuliuzwa. Ndio maana Biblia inasema tumekombolewa kwa damu ya mwana kondoo. Neno kukombolewa kwa lugha ya asili inatumika kama tumenunuliwa. Amen. Sasa kama kuna kikao mahali kilikaa na kuna roho za watu zikauzwa ama zikanunuliwa kwa ubaya, tutatumia muda huu kubatilisha utekelezaji wa hiyo ajenda, iwe inaendelea, iwe itaendelea, iwe ilishajadiliwa ama haijajadiliwa. Kwa sababu vikao wanakaa usiku wa manane, wanakaa kwenye mahoteli. Yaani hivi, mwanaume mfanya biashara anamuona binti, akimcheki anasema hapa akili ipo, hapa kuna akili ya maisha, kwa huyu mimi natoboa. Anatafuta namna yoyote ya kumpata binti. Anapolala naye tayari anaingia kwenye agano. Sema ushindwe kwa jina la Yesu. Ndivyo wanavyofanya. Anamng'ang'ania, anakung'ang'ania, ukitaka chochote anakupa. Chochote anakupa. Yaani unapewa chochote. Ukiamua kuwa mama wa nyumbani sawa, yeye hajali. Yeye anakupa chochote, lakini anahakikisha anatumia nyota yako kwa utajiri. Tukaomba. Tulipomaliza kuomba ndipo akafunguka akasema tena, unajua ndipo nielewa sasa, kwa sababu yule mwanaume nilipoachana naye alifilisika. Ni nini anachotafuta? Wanatafuta nyota, wanatafuta utu uliotukuka. Sema washindwe kwa jina la Yesu. Washindwe kwa jina la Yesu. Usizikubali zawadi zisizo na sababu za kweli, za kueleweka. Usikubaliane nazo. Mimi amenipenda tu, amenipangisha. Hakuna kitu kama hicho. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Wakorinto wa kwanza sura ya 6. Kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 19 na wa 20 imeandikwa, au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu wenyewe, maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Neno hili likiwa na maana, tulikuwa tumeuzwa. Kuna biashara ya kishetani iliyofanyika, na ili tupatikane tena tukanunuliwa kwa damu ya Yesu. Sasa wako watu ambao bado wako kwenye mikono ya kipepo, lazima warudi kwa jina la Yesu. Wakorinto wa kwanza sura ya 7. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Wakorinto wa kwanza sura ya 7 mstari wa 23. Mstari wa 22. Kwa maana yeye aliyewaita katika Bwana hali ya utumwa ni huru wa Bwana. Vivyo hivyo yeye naye aliyeitwa hali ya uhuru ni mtumwa wa Kristo. 23. Mlinunuliwa kwa thamani. Sema nilinunuliwa kwa thamani. Msiwe watumwa wa wanadamu. Mlinunuliwa kwa thamani, msiwe watumwa wa wanadamu. Kwamba biashara zinapofanyika, kama kuna mtu amenunua kitu na unakitaka tena, lazima dau la kukipata hicho liwe kubwa kuliko lile la kwanza. Nanielewa eh? Ndio hii maana ya kwamba mmenunuliwa kwa thamani. Thamani iliyotununua sisi, thamani iliyotununua sisi ni zaidi ya tulivyokuwa tumeuzwa. Ndio maana tukanunulika. Kwenye waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza na ule mstari wa 18. Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani ya mwana kondoo wa Mungu asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo. Kwa maneno mengine, nanyi mfahamu kwamba mlinunuliwa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kutoka kwa baba zenu. Amen. Nimesema haleluya. Simama mahali ulipo. Tunachokwenda kufanya sasa ni kurudisha kile ambacho kutoka kwenye kikao fulani, kikao cha uharibifu. Kuna roho za watu ziliuzwa, kuna nafsi za watu ziliuzwa, kipawa, mwenendo, ndoto. Wakati unakuwa, akili inakuja, wakati unajielewa, ulikuwa unaweka mipango yako na kuona kwa namna hii, kwa jinsi hii, kwa mipango hii mimi natoka, lakini ikaenda ikafika mahali ghafla vimepotea. Bwana ni mwema tena jioni ya leo anarudisha ambavyo vilichukuliwa ama vilinunuliwa, lakini asili yake ni kwenye vikao vya uharibifu. Sema katika jina la Yesu Kristo, imeandikwa, kila atakayelitia jina la Bwana hata tahayarika, maana Mungu wetu ni maana Mungu wetu, maana Mungu wetu jina lake ni ngome imara, na wenye haki ulikimbilia wakawa salama. Jehova, nimekukimbilia wewe, nisiaibike milele, maana wewe ni kimbilio na nguvu na msaada unaonekana tele nyakati zote na nyakati za mateso. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, yale niliyoyaona kuanza kuchukiwa, yale niliyoyaona kuanza kupingwa, ni ajenda ya kishetani. Wanataka waniuze, wanataka wanipoteze, wanataka nisiwepo, wanataka kuchukua utambulisho wangu, waniache kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ile kanzu ndefu waliochukua naitaka leo, ile roho yangu ya umahiri naitaka leo, ule uweza wangu wa rohoni na utaka leo, kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wa kufanya biashara, uwezo wa kulima, uwezo wa huduma na utaka tena kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaifuta ile damu iliyopakwa kwenye utambulisho wangu, kwa maana imeandikwa, tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki Unatusamehe na kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninalishambulia lile birika lilobeba watu, lile shimo lilobeba watu kwa jina la Yesu. Wale watu walioniona toka mbali, nimekuja na wameweka kikao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninatuma makombora kwenye ratiba ya vikao vyao, natuma makombora, natuma makombora kwenye ajenda zao. Ajenda ya kwanza, ajenda ya pili, ajenda ya tatu, ajenda ya nne, ajenda ya tano, ajenda ya sita, ajenda ya saba, ajenda zote ninaziyeyusha, naziteketeza katika jina la Yesu. Kila ajenda inayohusu maisha yangu naiteketeza. Kila ajenda inayojadili juu ya ndoto zangu, inayojadili juu ya ndoa yangu, inayojadili juu ya watoto, inayojadili juu ya biashara, kila ajenda, ajenda za kuzimu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo naziteketeza, nateketeza, nateketeza mashauri yao, nateketeza ajenda zao, nateketeza utekelezaji wake katika jina la Yesu. Kila mkakati uliofanyika na uteketeza kwa damu ya mwanakondoo. Rama kapapapa endo na makatataya ezakoriando na makataya endo ina na makataya. Futa ajenda zao, teketeza ajenda zao kwa jina la Yesu Kristo. Walikaa kijijini, wanaukoo wamekaa, yando hini makaposa ezado kapataya, wafanyabiashara wamekaa, wanamichezo wamekaa, wafanyakazi wamekaa kwa jina la Yesu Kristo. Rambo kapatatata endo na kapa endo na makatataya, jina langu halitakuwa sehemu ya ajenda zao ya rama kapapapa endo na makapaya endo na makaposa deliato kapa endo na makataya endo na makapasiterebakoria eliando na makapo ikaposo toto endo na makatataya. Wewe Yezebeli, wewe Yezebeli, wewe Yezebeli, umelitamani shamba la Nabothi, umeitisha kikao na mmeo, mnalitaka shamba lake yando na makapa endo na makatatata. Kile kikao kinachotaka mali yako, kile kikao kinachotaka wanao, kile kikao kinachotaka mali zako, yando na makataya oh rakapapapapa endo na makapa eliando na makatatata rababababababa ratokapataya, uwafanye watumishi wake kuwa moto wa miale. Oh yakatapatete endo na makatata eliando na makataya endo ramakaposa yakatapasete rakapatata endo na makatataya etoparabakapapa eliando na makataya. Mlinunua nyota yake, mlinunua nyota yake, mlinunua kwa damu, kwa damu za wanyama. Yando na makaposa edakapa erando na makataya edaburuka patete endo na makataya edabroka pasa azoko riando edakatata erando na makataya zakoriando na makataya edokapatete. Rudisha, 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 rudisha vipawa, rudisha karama, rudisha nguvu, rudisha uweza, rudisha, rudisha, rudisha yando na makataya ezokoriando makata eraka patatata endo na makatata rababababababa erando na makataya endo na makaposa ezakoriando na makataya endo makapa eriando na makatatata erakapapapa erakapapapa erando na makataya. Uliyembakiza dukani kwa jina la Yesu Kristo tunamtaka leo. Umembakiza kijijini, tunamtaka leo. Umembakiza kijijini yakopatata endo na makataya eboka paseti, aliyewekwa ndani ya gari, aliyewekwa ndani ya treni, aliyewekwa ndani ya gari kwa jina la Yesu Kristo. Yando na makataya, aliyebatizwa shuleni na umeona amebatizwa shuleni ya roka tatata endo na makataya endroma kaposa edaikapa erakapaseti esakaramanda eriando na makataya endoramakapa eradokaposetete eratokapataya endoramakapa eriando na makataya endoromakaposa esakuramakataya endonamakata eriando na makapasetete edakopasata endonamakataya esakoriando ratatata etakaparabakoria eriando na makataya. Kwa damu ya mwanakondoo nashambulia katika ulimwengu wa roho, na washambulia mashetani, na washambulia mashetani kwa jina la Yesu Kristo. Leo enforcers wa nguvu za giza, leo enforcers wa nguvu za giza, enforcers wa maamuzi ya vikao vya kichawi, na washambulia kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yakapatata endo na makata orakapapapa, rudisha mikono yake, rudisha miguu yake, Rudisha akili yake, rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Yakamando rakatatata endona makatata eliadokapatataya rakapaseta endona makapa eliandona makaposa adota kapata ariata kapasete endona makapo leta kapataya endona makataya osakaraba sata edakapatia endona makataya. Rudisha, rudisha kwa jina la Yesu. Yakapasetata endona makataya rakapasa rakapatata eliandona yakataya edakakarabakoria. Ajenda ya kuiba, ajenda ya kuiba naipiga kwa jina la Yesu. Ajenda ya kuchinja naipiga kwa jina la Yesu. Ajenda ya kuharibu naipiga kwa jina la Yesu. Yakapasatata, achia mme wangu, achia mme wangu, mwachie mme wangu, mwachie mme wangu, mwachie kwa jina la Yesu. Sema njoo, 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 njoo. Anza kuita vipawa vyako, anza kuita karama zako, anza kuita uweza wako. Unachoona kimepungua kwako ni halali yako, ni halali yako. Anza kukuita, anza kukiita, anza kukiita. Yandumakataya edakarama kapa indunanamakataya ninawita kaparabakuria shatoka yalamakataya rita kete katatata riamaka pasatatata ribo kaposa kakarabakuria.
Wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka, wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka, wewe ni mfalme.
Wana wa Asafu, tumwazimishe Mungu, tumwazimishe Mungu kwa ufupi, halafu tutamaliza ibada yetu. Kasekete rindu himakaposa kakarabakoria ikaposeteria makapasete. Yes Lord.
Alfa na Omega, wewe Bwana umetukuka, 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 umetukuka. Hakuna kama wewe. Umetukuka Bwana, umetukuka Yesu, sijaona kama wewe, unatisha kama nini. Bwana umetukuka, Yesu umetukuka, Bwana umetukuka, yeah, umetukuka Bwana, umetukuka, Yesu umetukuka,
Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea utambulisho wako, pokea utambulisho wako, pokea utambulisho wako, pokea utambulisho wako. Riamoha paketitaya riakopotetianta rekapasete riakataya riakateta raibokapaya ekakapasete rabaikapaya.
Bwana umetukuka, yeah. Bwana umetukuka,
Yahweh, Yahweh, Shama, Shama Eliniko, yeah. Yana na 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 ma yakana ba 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 yeshetere ikona maya na yokolia masata rakaya na na nene moshala la la kapala bosia yakana na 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 mama shaka yelele bosala la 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 ba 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 ikona mashete
Umetukuka, Shama umetukuka, Nikoma niko umetukuka, umetukuka baba yangu Eli Rafa, una majina mengi, umetukuka na majina yako, umetukuka Yesu, Yesu, yeah. Yesu umetukuka, oh, wewe ni Bwana wa mabwana.
Yes, Lord.
Shatalalabasheke.
Yes, Lord. We give you glory. We praise your name, Lord.
We worship you, Father. We honor you, God. Thank you for your presence and for your power. Thank you for your mighty name. Riaboshatai makataya. Idriakeposete yatuka pasai. Ritataposete rabakoria. Naona heshima yako inarudishwa. Naona utambulisho wako unarudishwa.
Yokoposha.
Naona kibali chako kinarudishwa. Brandi yako inarudishwa. Yakoposete rikaposetetete. Shimo halitakushikilia yakotoka pataya, maana thamani yako ni kubwa. Thamani yako ni kubwa. Thamani yako ni kubwa. Yandovakatata riabakopoterama tekepatia meriatekapatai edeketetete ribakota yamakataya. Thamani yako ni kubwa. Yakoposete, umenunuliwa kwa thamani. Yes Lord. Fanya shangwe nyingi kwa Jehova. Fanya shangwe nyingi kwa Bwana mabwana. Fanya shangwe nyingi kwa Yesu Kristo. Fanya shangwe nyingi kwa Jehova Jireh. Fanya shangwe nyingi kwa Eli Olama, Jehova Rafa, Adonai, niko ambaye niko. Amefuta vikao vyao, amebatilisha vikao vyao, ameharibu vikao vyao, ajenda zao zimefutwa. Yatoka patea yaketekatata riamakapasai. Yes Lord, we give you praise, we give you glory, we worship you Lord. Wakati unamshangilia Mungu, shika sadaka yako sasa, uwe unamtolea Mungu. Tolee Mungu wakati unamshangilia na wakati unamwimbia. Yekete kapokete. Yeah. Yekaposika kakaya makopa rehadi kapositi kantoramaka retete tapasa tatatata rikopo shiti kapasa tatatata. Bwana amekurudishia utambulisho wako. Horika pasititi, brand yako inang'aa tena. Idako pasiti reta kapasa huta kapasititi. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwenye mkono wa huyu shujaa ameshika sadaka. Sadaka hii na igeuza kwa dhabihu ya kuleta utambulisho, brandi yake na kibali chake popote anapofika, kokota anakokanyaga, kokota anakokanyaga, kibali chake kionekane, utambulisho wake onekane. Kristo ujitambulishe kupitia yeye katika jina la Yesu Kristo, amen.
Kufika hapa ni mkono wa Bwana, umenibeba, haikuwa rahisi.
Yeah!
Kufika hapa ni mkono wa Bwana, umenibeba, haikuwa.
Haikuwa rahisi
Kufika hapa
kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
we umenibeba, haikuwa.
Umenibeba, haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu.
Kufika hapa umenibeba, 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 oh, ni Bwana,
Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu. Umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu.
we umenibeba, umenibeba, mkono wa Bwana,
Umenibeba, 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 ni
we umenibeba, umenibeba,
Ni mkono
mkono wa Mungu.
Imba, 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 cheza kidogo kwa Bwana.
Umenibeba, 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 ni mkono.
Shukuru kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa maana vikao na ajenda na mikakati na mipango na makusudi na mashauri ya giza yamesambaratishwa leo katika jina la Yesu Kristo. Asante kutupa neema hii.
Kusherehekea wewe. Tunajiweka wakfu tunapomaliza ibada jioni ya leo. Kristo, tuandae tena na tena na tena na tena kukusherehekea katika jina la Yesu Kristo, amen.